Anaitwa Ndindi Nyoro kutoka Murang'a.
Thimangiri oye! Harambee! UDA, harambee! UDA! Ni wira, ni wira, eh? Ai, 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 ai. Watu wa Meru tumeamua. Mimi najionea kwa macho ya kwamba vile kunaendelea Murang'a, hata hapa Meru nimeona mumeamua Hustler ndiye rais wetu mwezi wa 8. Na kaunti zote za Mlima Kenya tumeamua ya kwamba tunataka mmoja wetu aangalie maslahi yetu wote. Lakini kuna kitu nataka kusema, tutulie kidogo tu. Tuko pamoja? Kuna kitu moja nataka kusema, na nataka wale wako Nairobi watusikie vizuri. Nataka wale wako Nairobi watusikie vizuri. Na kwa sababu wanajifanya hawasikii Kimeru na hawasikii lugha yetu, na waongelesha kwa Kiswahili na Kizungu. Mheshimiwa Rais, maisha ya Mkenya wa kawaida imeenda juu sana. Gharama ya Mkenya wa kawaida imeenda juu sana, Mheshimiwa Rais. Kenyans do not expect you to be wasting public time in planning your succession when the livelihood of the Kenyan people is in peril. Kila kitu bei imeenda juu. Gas mwaka wa 2017 ile gas ilikuwa 650, saa hii inatoka 1300. Ile fertilizer ilikuwa 2500, saa hii inatoka 6,000. Mafuta imeenda juu na maisha imeenda juu. Mheshimiwa Rais, when you took over in 2013, the public debt was 1.8 trillion Kenya shillings only. Mheshimiwa Rais, up to 2017, the national debt was 4.5 trillion. Therefore, in your first term, you borrowed Kenya shillings 2.7 trillion, Mheshimiwa Rais. But in this handshake term, the national debt now starts at 12 trillion Kenya shillings. You have borrowed 7.2 trillion in only 4 years. You have been borrowing 5 billion every single day. Nusu ya ile pesa umekopa hii handshake era, nyumba yote ya Kenya ingekuwa na stima, ingekuwa na maji, tarmac road ingekuwa double, na tungekuwa tumeenda juu sana katika nchi ya Kenya. Mheshimiwa Rais, wacha kukopa na kubebesha Wakenya mzigo. Wakati Kibaki alitoka, the per capita debt in Kenya was 48,000 Kenya shillings. Kwa saa hii imefika 255,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Rais, Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka. Na uache kutuletea project ya kuendelea kukopa na project ya kuendelea kuwekelea Wakenya mzigo. Wakenya tumechoka. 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 Tumechoka na Uhuru Kenyatta. Aende nyumbani. Uhuru must go. Uhuru aende. Asanteni sana.